Kaka, pale jirani yenu kuna bonka pisi nikiliona. Nifanyie mpango basi kaka.
Hivi mdogo wangu, utakuwa lini wewe? Nakuuliza wewe, utakuwa lini? Ah, salama. Tupo.
Wewe mbona upokee simu zangu?
Haina salio.
Eh. Kwa hiyo sasa hivi kupokea simu mpaka una salio? Hebu nipe simu yako.
Ya nini?
Nipe simu yako. Alafu msoko nataka chipsi.
Mtolee ujinga wako. Mimi leo sina pesa.
Mbona hii nimeipenda? Kwa mimi leo nimekuwa mjinga, nikutolee ujinga wangu, si ndio? Kwa hiyo ukishampa mwanamke mimba anakuwa ni mjinga. Usiniletee umbwa wewe, sawa eh? Kama wewe Firauni, mimi mwanzo niliongea kabisa na kina Yusufu, kwa upo baba. Alafu sikia, simu yako hii inaenda kuuza ili nipate hela matumizi kwa sababu sina hela. Alafu tunapoelekea nakuja kukuuza na we mwenyewe.
Thubutu, hebu naomba kwanza hiyo simu. Oya, nitakuchanganya mafaili sasa hivi.
Hebu nichanganye baba. Nichanganye nakwambia. Ushaanza kuchanganya huu udongo wa simenti hapa uje kuchanganya. Wewe mwacha nichanganye, nichanganye.
Shemeji, shemeji.
Nichanganye baba, nichanganye, nichanganye.
Basi subiri, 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 subiri. Dula, weka toka hivi. Shemeji, naomba tuyamalize haya. Sawa. Wewe si unahitaji pesa ya matumizi.
Sasa ungeniongezea na hiyo tushika.
Mrudishie kwanza simu yake.
Shika huko. Mshika simu yenyewe Phoenix hapo unakuwa unaanza kunisumbua.
Shika na hii. Dula, mdogo wangu, jitahidi sana kumtunza huyu mwanamke kwa sababu amekubebea kiumbe chako. Yaani inabidi umwangalie kama mboni ya jicho lako. Alafu kama ukipata 10,000 jitahidi umpatie hata 5,000 kwa ajili ya matumizi. Mdogo wangu, unafeli wapi? Shemeji. Ah, basi isiwe kesi. Maana huyu kijana ni mdogo wangu. Sasa isiwe kesi. Kuanzia leo naomba ukiwa na shida ya matumizi njoo nyumbani kwangu uchukue. Sawa?
Sasa shemu haina shida, mimi nitakuwa nafika kwa wakati.
Yeah.
Lakini sasa ndo mwambie huyu uliyemuita mdogo wako ajifunze. Sio kazi tu kuwapa watoto watu mimba. Mbona ile unajiita mwanaume, eh? Sebele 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 nimebeba mimba sasa hivi nikija kuomba matumizi naambia una akili mjinga. Kwa wakati unanitongoza ulikuwa unajua kama sina akili. Yeye nakwambiaje hapo umeavaga babangu. Hiki ni chuma cha reli. Upo baba. Yaani hapa ni mwendo bandika bandua, bandika bandua, ukileta ufyoko na kufyokoa upo. Yaani ulikuwa unazoea kuwachezea hao hao. Mimi ni chata nyingine upo eh? Wewe. Wewe.
Basi natosha shemeji.
Lazima nimpe vya kwake ushemeji.
Natosha.
Kwa unaweza kunipiga mimi na jiwe mimi huyu. Huyu. Huyu si mchache sana kwangu mimi huyu. Yaani wewe mchache kidogo yani.
Basi shemeji, natosha.
Ah, shemeji. Bye.
Haya, bye.
Mimi naenda.
Haya.
Ah.
Bro, yaani hiyo teni bwato ungenipa mimi. Da, unafeli.
Yaani mdogo wangu, nashindwa hata nikuweke fungu gani.
Halo. Mtoto anaumwa. Kaka una nida?
Yaani
Anataka sajili laini nyingine.
Wa kaka. Wa blaza. Blaza masau chenchi. Eh. Sema ataikuta bwana. Mimi si nipo tu hapa.
Najua umechoka. Nimeshakupelekea maji bafuni ukaoge. Sawa?
Nimesema sitaki unipelekee maji. Sitaki chakula chako. Sitaki shobo. Ninachotaka kwa sasa ni mtoto tu basi.
Siwezi kufanya hicho unachotaka nikifanye. Unataka hadi niongelee wapi ndo nielewe? Kama Mungu yupo, naamini ipo siku atatupa mtoto tu.
Sikiliza wewe mwanamke. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke usiyekuwa na mchepuko. Upo upo tu mwanamke, upo upo tu kama haupo. Unashindwaje kufanya jambo dogo kama hili kwa ruksa ya mume wako? Sasa nisikilize vizuri. Siko tayari kusubiri meli kwenye stendi ya mabasi.
Lakini mme wangu, ipo siku na sisi Mungu atatuona. One day, yes.
Hapana! Hakuna siku wala usiku. One day no.
Ha, shoga yangu, unaferiji kwenye jambo dogo kama hili. Fanya. Kwani shilingi ngapi? Laiti ingekuwa mimi, hata kokote tusingefika. Tukaruhusu mwenyewe. Fanya. Kwani uko unajibana? Mjini hapa bwana.
Shoga yangu, sio kwamba siwezi. Yaani, nahisi ni mtego. Si unajua wanaume lakini.
Yaani bahati kama hizo zinapataga watu kama wewe. Ingenifikia mimi nilivyo, napenda kuwa na mabwana wawili. Kwa bwana mmoja, kwani babangu. Jiachie mwanamke. Hamna cha mtego wala cha bibi yake na mtego. Fanya, tafuta bwana upate mtoto, au nikutafutie. Nafeli wapi? Mtu mwenyewe kashajigundua na kizazi, mtanuniana mpaka mwisho wa dunia. Uendelee hivyo hivyo,
Ngoja basi nijifikirie rafiki yangu. Haya shoga yangu, nitajifikiria.
sio kwamba ujifikirie, fanya, baki hivyo hivyo, utajuta, utabaki hivyo hivyo. Haya, poa. Maana yake sasa hivi kaka unahangaika, unahangaikia kitu kidogo, ujinga tu. Kwani huyu tena kuteseka hivyo hivyo, analikalia wanaume. Nioshe zangu vyombo hapa nikazuru.
Mume wangu, mi naomba tuachane.
Sasa hicho nacho ni kitu cha kuomba. Wewe chukua kila kilicho chako, changanya makongoro yako uende.
Sawa.
Mme wangu, nimebana kukojoa.
Vipi? Nyumbani tumekaribia. Sawa. Utaenda kujisaidia nyumbani.
Hamna bwana, mme wangu nitajikojolea.
Ah, tunafanyaje sasa kwa mfano? Na hapa ni njiani.
Sasa hapa au niingie tu kwenye jengo.
Nilijua tu. Wewe tatizo lako moja. Ukiona usione kichaka tayari ushabana. Haya, basi ingia ufanye chap alafu tuondoke.
Aya, sawa.
Wewe vipi wewe eh?
Wewe.
Oh, wewe demu unanyea kambi babu eh? Unanyea kambi. Njoo hapa. Njoo. Vipi wewe? Wewe demu wewe.
Wewe kide mjeo.
Unanyea jengo dogo.
Unanyaje unanya
Wewe. Njoo hapa wewe. Pumbavu wewe. Njoo.
wakindege upepo huyo.
Wewe. Huyu demu kadondosha mwanangu tambo, si unaelewa afu babu tambo fulani hivi mwanangu kile.
Mme wangu. Mme wangu kuna wauni huko.
Nilikwambia mimi masuala ya ni nyumbani karibu pale. Tutaenda kujisaidia nyumbani, tuondoke bwana, tuondoke.
Hamna mme wangu, wameniibia simu.
Umeibiwa simu?
Ndio.
Twende.
Wewe. Ah, umeona sasa bwana kenyewe yako sasa.
Ah. Wa mboga hii hapo.
Oya. Umeona sasa mume wako. Uliomtegemea akashakimbia. Haya, tula hapo. Kaa chini.
Ah.
Mwanangu leo tumejipatia mwanangu. Da. Yaani leo tumejipatia babu.
Wa mboga kabisa hii hapo mwanangu.
Mme wangu. Hujaumia.
Tumia, chukua simu. Chukua simu tuondoke.
Wewe. Kipi unawaza?
Shogangu, yaani toka nimekuja hapa, yaani najihisi kabisa siwezi kukaa mbali na mume wangu.
Kumekucha. Shoga yangu, nilikwambia ikawa oh. Haya mama, kazi kwako.
Odi.
Karibu shem. Nikuletee kitu.
Ah, hapana hapana shemu, asante. Mimi hata sio mkaaji.
Mbona haraka hivyo?
Ndio hivyo shemu, mimi nimejaa tu pesa ya matumizi. Wewe mtoto mtu mmoja anataka kuku leo anisumbua hatari. Wewe acha tu.
Hata sijali. Yeah.
Asante shemeji yangu. Yaani shemu, huwezi kuamini. Mwanzo natamani hata hii mimba ingekuwa yako. Kwa maana unavyonihudumia, yaani mpaka najisikia raha.
He. Kweli?
Ndio shemu. Ah, shemu, bye.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, bye.
Haya.
Kwaheri.
Haya, poa.
Mume wangu, lile ombi lako nimeshakubali.
Kweli?
Ndiyo,
Unasema kweli?
nimekubali.
Ah. I say, nashukuru sana mke wangu. Najua yani ilikuwa sio rahisi kunielewa, lakini nimefurahi kwa kweli.
Ndio hivyo, mimi mwenyewe nimekaa nimejifikiria, nikaona kwa nini nikukere mume wangu, nimekubali.
Yaani
Ndio hivyo.
nashukuru sana.
Shemeji,
Ah, shem mambo.
poa, karibu ndani.
Ah, asante. Ah, kaka ndo kama hivyo sasa.
Mimi ni nani yako?
Kaka.
Tumewahi kugombana?
Hapana.
Nimewahi kukuvunjia heshima?
Hapana.
Umejibu vyema. Sasa kama kweli unanipenda na kuniheshimu kama kaka yako, nilikuwa nakuomba sana ukubali kufanya mapenzi na mke wangu.
Kaka, hiyo haiwezekani. Huyo ni shemeji yangu. Nitakuvunjia heshima kaka.
Sitaki univunjie heshima. Nataka ufanye mapenzi na mke wangu. Hautaki mimi nipate mtoto?
Vipi lakini kuhusu yeye?
Yeye nishampanga kila kitu fresh yani. Sawa, lakini Itakuwa ni siri yako. Sawa?
Sawa kaka, nimekubali kukusaidia. Nimekubali kufanya hivyo.
Sawa. Nakukubali sana mdogo wangu. Nisaidie kuhusu hili.
Shemeji, subiri basi kidogo.
Shemu, kaa vizuri.
Jamani, shemeji, subiri.
Tulia shemeji.
Subiri kidogo.
Ai, mama, nakufa. Msaada, majirani. Mama.
Haiwezekani. Haiwezekani. Tena una bahati yako. Ni heri nibaki bila mtoto miaka 12,000 kuliko kushuhudia kinachokishuhudia. Naona niangalia nini? Aya, ndani. Hii ni never.